Well, the rumors kwamba Wema Sepetu alihusika katika kuzifyeka hela za Idris Sultan za kwenye Big Brother, of course ni kitu ambacho Wema Sepetu amekuwa akikichukia sana. Yani it's one of the scandal ambayo Wema Sepetu huwa anaichukia sana kusikika kwamba yeye ndo mmoja kati ya mtu ambaye alihusika kuzila pesa za Idris Sultan, lakini pia kupelekea Idris kufilisika na kurudi from zero alipokuwepo before. Na hii imethibitishwa na leo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Billnass, ambapo of course tunafahamu Billnass na Idris Sultan wamekuwa wakiwa kwenye utani most of the time, wamekuwa wakipostiana na kutaniana. So this time around Billnass alimposti Idris Sultan pamoja na bango lake lile ambalo alikuwa ameshinda milioni 30 if I'm not mistaken kipindi kile za kwenye Big Brother. And then akawa amemwandikia hivi: hongera sana Idris, kipindi unashinda nilikuwa bado niko mwaka wa kwanza chuo, sikuwa na simu, ila hongera sana kwa ushindi mkubwa. Sisi kama Watanzania tunajivunia ushindi wako, taifa linajivunia vijana wenye uthubutu na ari ya kujituma kama wewe. Wewe ni mfano wa kuigwa. And then akawa amemtag pale Idris Sultan, then akawa amemtag pale, lakini pia ameweka zile bendera za Tanzania. Sasa Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz pia ni moja kati ya mtu ambaye anapenda sana utani na watu wamekuwa wakimshirikisha sasa hivi Ommy Dimpoz kuingia kwenye masuala ya comedians kwa sababu amekuwa akionekana naye anapenda kufanya issue kama hizo. So Ommy Dimpoz alikuja kwa comments kwenye hiyo post akaandika hivi, baada ya ushindi ndo akakutana na Wema Sepetu, and then pale akawa amemtag Wema Sepetu. So Wema akaonyesha kuchukizwa na kitendo cha Ommy Dimpoz kumuhusisha kwamba ni yeye ni moja kati ya mtu ambaye alihusika kuzila hela za Idris Sultan, as I said before. So Wema alikuja kwa reply kwa hasira akaandika, sipendi ugomvi, sijawahi kula hata mia yake, yeye mwenyewe anajua. Yani kwamba anamaanisha kwamba hapendi ugomvi na Ommy Dimpoz kwenye masuala ya kumtag kwenye issue kama hizo, lakini pia amekiri kwamba hajawahi kula hata mia. Remind you, hajawahi kula hata mia yake, na Idris Sultan mwenyewe pia anakiri hilo kwamba Wema hajawahi kula hata mia yake. What do you think about that? Hivi inawezekana kweli? Kwa sababu tunakumbuka kile kipindi ambacho Idris ameshinda, alivyorudi ndo akawa kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Hivi inawezekana kweli hata mia ya Idris Sultan na Wema Sepetu hajaila? Hebu niambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.